Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola ya Seba. Tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Leo tutajifunza hasara ya kujua mabaya pasipo imani ya Yesu. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 5 inasema, kwa maana Mungu anajua ya kuwa kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Maneno haya aliyatamka Ibilisi kupitia nyoka. Maneno haya yalikuwa yana ukweli na uongo ndani yake. Lakini Ibilisi au Shetani alichokuwa anakitafuta kwa wazazi wetu wa kwanza kabisa Adamu na Eva ilikuwa kuingiza mabaya. Kumbuka hapo mwanzo, wakati Mungu amewaumba Adamu na Eva, wazazi wetu, hakutaka wajue mabaya au wawe na hofu au uwepo wa shetani duniani wasiufahamu, maana yake wasijue mabaya kwa ujumla. Mfano, wasijue uongo wa shetani, wasijue tamaa ya shetani, wasijue usaliti wa shetani. Maana yake Adamu na Eva walijua mema tu, hawakuwa na hofu yoyote. Mfano, hawakuwa na hofu ya mauti, walikuwa wanajua mema, mfano ukweli wa Mungu, uhakika wa Mungu, uwezo wa Mungu, uzuri wa Mungu, upendo wa Mungu. Shetani alitafuta sana njia ya kuweza kuwafanya Adamu na Eva wafahamu mabaya ili kupitia mabaya wapate mauti. Kumbuka, Mungu alitaka Adamu na Eva wafahamu mema tu ili wapate uzima. Ndiyo hayo anayoyataka hata leo Yesu Kristo. Yeye ni neno la uzima wa milele. Mfano, mtu akijua maji yasiyochemshwa ni machafu na yanasababisha magonjwa, anaweza asinywe na anaamini ataugua tumbo, na asipoamini hawezi kuugua. Jambo lingine, mtu akijua ugonjwa unaua hupata mauti. Asipojua hilo, mauti haipo ndani yake. Kitu kingine, mtu akijua usipokula kwa wakati utaugua madonda ya tumbo, na asipojua na kuamini hilo hawezi kuugua madonda ya tumbo. Kitu kingine, mtu alipojua nyama ya nguruwe ni dhambi ikawa, na asipojua ya kuwa sio dhambi kula nyama ya nguruwe au chakula chochote, kwa mfano samaki kambale au kamongo, sio dhambi, hakuna dhambi, na akiwa na hatia ndani yake ni dhambi. Rejea kitabu cha Warumi Sura ya 14 mstari wa 22 hadi 23 inasema, ile imani ulionayo uwe nayo nafsini mwako mbele za Mungu. Heri mtu yule asiyejihukumu nafsi yake katika neno lile analolikubali, lakini aliye na shaka kama akila amehukumiwa kuwa ana hatia, kwa maana hakula kwa imani, na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Unaona? Kwa hiyo kila jambo unapolifanya pasipo imani ni dhambi. Na hii ilianzia katika bustani ya Edeni. Shetani kuwafahamisha wazazi wetu wapate kuyajua mabaya. Ndipo pale Mungu aliposhuka akamuuliza Adamu, uko wapi? Akasema, nimejificha, kwa maana nimejua niko uchi. Hapo tayari neno lilikuwa limeanza kutekeleza kujua mema na mabaya. Ameshajua uchi ni vibaya, ndipo ilianzia hapo. Lakini hapo mwanzo waliishi wako uchi wa mnyama na hakuna hatia juu yao iliyoweza kuwadhuru. Hivyo hasara ya kujua mabaya ni kubwa sana. Usipokuwa na Yesu ni heri kujua mema tu. Hivyo mwamini Yesu aliyeshinda mabaya yote upate kupona. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.